Yes, of course Tanzania ukizungumzia game ya hip hop bana, sasa hivi huwezi ukaacha kumzungumzia Rapcha, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa wakitokea chini ya uongozi wa Bongo Records, na wengi tunajua kama Bongo Records iko chini ya mtu mzima P-Funk Majani, legendary kabisa, ni moja kati ya wasanii wa kitambo ambao washawahi kufanya vizuri kwenye game, lakini pia ukiachana na kazi ya wasanii, P-Funk ni moja kati ya maproducer ambao wana heshima kubwa sana ndani ya Bongo hata lakini nje ya mipaka ya kibongo bongo. Umeona bana, so yeye P-Funk ndo mtu wa kwanza kabisa kuweza kutambua kipaji ambacho yuko nacho kijana Rapcha, mmoja kati ya washikaji ambao bado sasa hivi ndo kwanza wachanga kabisa, lakini pia wanataka kuheshimisha vizuri game la hip hop kibongo bongo. So Rapcha bana amekuwa na mapinduzi ya kitofauti tofauti kwenye game bana, kwa sababu amekuja na challenge, lakini pia amekuja na creativity ya vitu vya kitofauti tofauti kwenye game, kiasi cha kwamba amekuwa na fan base kubwa sana, mashabiki ambao wanampokea kwenye game, you understand. Lakini sasa ni kitu gani ambacho nimekusogezea leo hapa? Unajua Rapcha bana ni moja kati ya wasanii ambao kama design fulani hivi wanakuwa kama wana motivation fulani hivi kwenye ngoma zao, kiasi cha kwamba yani ukisikiliza ngoma yake kidogo lazima chill down, lakini pia utikise kichwa huku ukisikiliza kwamba ni kitu gani ambacho amekiwasilisha kwenye hiyo kazi bana. Sasa ni kitu gani ambacho nimekusogezea leo? Ikumbuke kwamba bana Rapcha ana albamu yake ambayo iko sokoni sasa hivi. Hiyo album bana ni album ambayo inafanya vizuri sana. Sasa jina la album bana linaitwa Wanangu 99, yani Wanangu 99. Umeona bana, inawezekana mwaka ukawa wa Rapcha ambao alizaliwa au pengine wa Paula, hatuna uhakika na hilo. Sasa unajua issue ni nini? Issue ni kwamba album hii bana imekuwa na ushawishi mkubwa sana wa kusikilizwa na watu wengi, kwa sababu inatazamika kwamba ile album imeandaliwa kama asilimia 30 hivi Rapcha aliweza kulenga maudhui ya kumwombea mtoto wa P-Funk Majani ambaye anajulikana kwa jina la Paula Kajala kwa baba yake, kwa sababu ya songo mbingo za hapa na pale ambazo ziliweza kutokea baina yao, baina ya Paula pamoja na mzazi wake ambaye ni P-Funk Majani, ambako wakati huo pia ni mzazi wa Rapcha kwa upande wa game la sanaa ya Bongo Hip Hop. Umeona bana, so ni album ambayo kiujumla mtaani imeweza kupokelewa vizuri sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wanapenda waone kitu cha design kama ile, lakini pia kwa Rapcha imeanza kuleta heshima fulani hivi kwenye game ambayo inakuwa understanding. Sasa unajua album ya Wanangu 99 bana imekuwa ni album ambayo imezidi kupendwa sana na watu, kwa sababu ni album ambayo mshikaji kisema kweli akiandika kitu lazima usikilize na utikise kichwa huko ukisema yeah na get knowledge, you understand kwamba Rapcha analeta mapinduzi kwenye game. Sasa inaonekana kupitia hii album bana kama design fulani hivi P-Funk Majani ameweza kuelekea na kuonyesha uelekeo mzuri kabisa wa kuweza labda pengine kukubaliana na kile ambacho Rapcha alikifanya kwenye hii album, yani kitendo cha kumwombea msamaha Paula ambaye ni mwanae kabisa yeye mwenyewe bwana P-Funk, umeona bana. So kiuhalisia kama fulani hivi P-Funk kama anaikubali anaikataa, lakini bado hajaiweka understanding. So tutarajia kwamba pengine akisikiliza album na ikimkolea zaidi anaweza akatoa majibu ambayo yanaeleweka juu ya Paula kwenye maisha yake ya uhalisia, kwa sababu wengi tunajua kama yeye na Paula mambo yao yalikuwa so matamu sana, kwa sababu ikumbuka baada ya P-Funk Majani kufanya mahojiano na media tofauti tofauti, alikuwa anafunguka kwamba yeye na Paula hawezi kuzungumzia chochote kwa sababu hajui chochote, na watu wengi walivyokuwa wakimuuliza kwamba Paula ni mwanao ama vipi, alikuwa anajibu ambayo anakwambia no comments, kwa sababu hakutaka kuzungumzia sana. Lakini kiuhalisia imeonekana Rapcha kama amekuja kwa upande wa pili na kagusa hisia za kiundani kabisa, na ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba Rapcha anazidi kuwa ni family ya Bongo Records. Kiachana na Bongo Records kabisa, anaingia ndani kabisa, anakuwa ni family ya Majani kiundani undani. So kwa wakati huu unaweza kumuita Rapcha ni brother yake wa hiari kabisa kwa Paula, umeona bana. So kuna waoni lakini bado wanatazation mtaani kwamba kweli anaweza kuwa brother ama naye Rapcha anataka kuleta umangaso, umeona bana. So nikaona sio kinyonge, ngoja nikusogezee story kutoka kwa Wanangu 99, moja kati ya album ambayo inafanya vizuri town. Mimi naitwa Pivan, unaweza kunipata Instagram search p.van93 19 kina maana. So nimeamua kuwasogezea tamu kabisa kupitia Kim Media. So endelea kusubscribe, lakini pia gusa alama kengele ili kuruhusu kupata stori kali za kila siku hapa town.